Karibu tena. Shule ya msingi ya Buloma eneo bunge la Matungu kaunti ya Kakamega imepokea ufadhili wa shilingi milioni 8 kutoka kwa ubalozi wa Japan kwa ujenzi wa madarasa 7 kukabili changamoto ya muundo msingi katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Violet Auma ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wanahabari baada ya uzinduzi huo, katibu kutoka ubalozi huo Hiroko Atarashi amesema kuwa ipo haja ya serikali ya Kenya kushirikiana na mataifa mengine kuboresha miundo msingi kwa kupiga jeki miradi ya maendeleo kote nchini.
We provide our funds to our schools, not only school, but for the water project and the agriculture project, and it's really the wide of project.
Mbunge wa eneo hilo Justus Murunga aliyehudhuria hafla hiyo amepongeza ufadhili huo akisema kuwa hazina ya CDF imetenga jumla shilingi milioni 1.2 za kununua shamba shuleni humo ili kuwapa nafasi ya ujenzi wa madarasa hayo. Murunga hata hivyo amelaumu serikali kuu kufuatia changamoto za miundombinu katika shule nyingi nchini, akisema kuwa haya yanatokana na mabadiliko ya sera.
Ningesihi serikali ya kwamba kabla wachaingiza mpangilio fulani wafikirie shida ambayo inaenda kukumba mashule. Kwa wakati huu shule zote za msingi na sekondari tuko na shida ya madarasa. Unakuta ya kwamba watoto wengi wamekuja, walimu wanakosa mahali ya kupeleka hawa watoto, hata saa zingine wengine wanakuwa forced kusomea chini ya mti. Ningeomba serikali ya Uhuru mwaka huu kwa budget waweke pesa ya kujenga madarasa kwa kila shule Kenya mzima, sio eneo lolote ati tuanzie hapa, bali Kenya mzima across wako na shule ya madarasa.
Changamoto ya miundombinu imekuwa ni tatizo sio hapa shuleni bali shule kadhaa hapa nchini, na japo mashirika kama haya yamekuja kujitokeza na kusaidia, ipo haja ya serikali kuu na idara husika kuhakikisha kuwa wanakabiliana na tatizo hili kwa kubadilisha sera ifaavyo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Matungu, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.